Karibu sana mdau wa soka, kama ndio kwa mara ya kwanza siku ya leo unatembelea YouTube channel yetu, basi unachotakiwa kufanya hivi sasa ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha ume turn on notification ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ambayo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na leo kuna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya ya Europa Champions League ambao ulikuwa ukiendelea, na mchezo huu ulikuwa grupu moja na mchezo wa Arsenal dhidi ya Football Zurich. Mchezo huu ni wa Bodo Glimt ambao walikuwa wakiwakaribisha PSV, ambapo mchezo huo umemalizika kwa PSV kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Bodo Glimt, ambapo goli la kwanza la PSV walijifunga hawa Bodo kutoka kwa Samposted dakika 35, goli la pili walifunga dakika 52, na hawa Bodo waliweza kurudisha kutoka kwa Zugelj dakika ya 90 ile ya nyongeza, wao waliweza kupata goli. Ukija ukiangalia umiliki wa mpira ulikuwa ni asilimia 55 kwa Bodo na asilimia 45 kwa PSV. Ukija ukiangalia shoot on target ni 6-3, pia offside ni 1-1. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa kiasi chake, japokuwa umiliki wa mpira ulikuwa upo kwa Bodo Glimt. Ukija ukiangalia katika msimamo wa grupu ambalo wapo, Arsenal yuko namba 1 amecheza michezo 6 akiwa na alama 15, PSV nafasi ya pili na hawa Bodo nafasi ya tatu michezo 6 alama 4, na hawa PSV michezo 6 alama 13. Pia mchezo huu wa leo ulikuwa na utofauti kiasi kidogo. Kadi za njano hazikuwa nyingi sana kwenye mchezo huu siku hii ya leo, kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao wanacheza kistaarabu na hawa wote walikuwa wanasaka alama tatu katika mchezo wa leo, lakini PSV wameweza kuibuka vinara na ushindi wa alama 3 na goli 2 kwenye mchezo wa leo. Bodo wao wametoka na goli 1 japokuwa walikuwa wako nyumbani. Ukija ukiangalia faulo zilikuwa ni 5 kwa Bodo, 4 kwa PSV. Pia ukiangalia kona zilikuwa ni 12 kwa Bodo na 3 zilikuwa kwa PSV. Lakini pia yellow card ni 2 kwa Bodo na 1 kwa PSV. Huo ndio ulikuwa mchezo wa siku hii ya leo wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa kufuzu hatua ya makundi katika michezo hii ya 2022 2023. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri ulimwenguni kote, hasa highlight na magoli ambayo yanakuwa yamefungwa kwenye michezo mbalimbali na ligi mbalimbali ulimwenguni. Sisi tutakuwa tunakuletea hapa kwa kukuelezea zaidi namna gani ambavyo yalifungwa magoli hayo na namna gani msimamo ulivyo na namna gani timu ambavyo zinacheza na wapi zimefikia. Hii ni Mwamba 5 na kukaribisha sana.